Ndani ya mtu au ndani ya kanisa. Madhara ya kukosa hofu ya Mungu ndani ya mtu au ndani ya kanisa. Umeshaandika? Nafundisha hili somo nadhani ni Jumapili ya tatu, si ndio? Ya tatu, ya nne. Madhara ya kukosa hofu ya Mungu ndani ya mtu au ndani ya kanisa. Jamii yoyote iliyokosa hofu ya Mungu hufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Jamii yoyote iliyokosa hofu ya Mungu hufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Kwa nini leo tunaona watu duniani wanafanya mambo mabaya, mambo machafu, mambo yasiyo na hofu ya Mungu? Ni kwa sababu wamekosa hofu ya Mungu. Amen. Mungu wa milele asifiwe. Sasa mtu akikosa hofu ya Mungu hufanya uovu. Na mtu akikosa hofu ya Mungu hupoteza uwepo wa utukufu wa Mungu ulio ndani yake. Mtu akikosa hofu ya Mungu anapoteza uwepo wa utukufu wa Mungu ulio ndani yake. Kila mtu wa Mungu kuna utukufu wa Mungu unakaa ndani yake. Na kazi ya huo utukufu wa Mungu ndani ya huyo mtu, moja ni kumlinda huyo mtu, mbili ni kumfunua Mungu kwenye maisha ya huyo mtu. Kila walipoona lile wingu la utukufu wa Mungu Israeli, walijua Mungu amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amesema katika Isaya ataagiza utukufu wake ukulinde. Ataagiza nini? Utukufu wake ukulinde. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hofu ya Mungu imeondoka ndani yake, ule uwepo wa utukufu wa Mungu unakaa ndani ya huyo mtu unaondoka. Na kazi ya huo utukufu wa Mungu ndani yake, moja ni kumlinda huyo mtu. Maana Mungu amesema katika Isaya ataagiza utukufu wake ukulinde. Namba mbili, huyo mtu hataona udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yake. Kwa sababu kazi mojawapo ya utukufu wa Mungu ni kumfunua Mungu. Utukufu wa Mungu hudhihirika mahali kabla Mungu hajadhihirika mahali. Utukufu wake ukishaonekana, ndiposa yeye ataonekana au atasema. Mungu wa milele asifiwe. Mungu wa milele asifiwe. Na ndio utakuta mtu anaomba maombi hayana majibu. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu za Mungu hazikai kwa mtu amemzoea Mungu. Acha kumzoea Mungu. Ukimzoea Mungu utamkosea. Hata rafiki yako akikuzoea sana atakukosea adabu. Nimesemaje? Rafiki yako akikuzoea sana atakukosea nini? Adabu. Hata mtoto wako akikuzoea sana atakosa nidhamu, atajikwaa. Anapaswa awe na kiasi. Na ndio maana neno la Mungu linasema kila kitu kwa kiasi. Kila kitu kwa kiasi. Na ukimzoelea mtumishi wa Mungu sana utajikwaa, utakosa adabu. Mungu wa milele asifiwe. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hiyo mtu akikosa hofu ya Mungu ndani yake anaweza kufanya uovu. Na kanisa likikosa hofu ya Mungu, migogoro hutokea. Kanisa likikosa hofu ya Mungu, migogoro hutokea. Kwa sababu watu hao walio ndani ya kanisa wanapokosa hofu ya Mungu, basi huanza kujijengea mazingira ya matabaka. Na utabaka huo huanza kuleta tofauti kati ya tabaka hili na tabaka hili na kusababisha migogoro. Ukiangalia kile kitabu cha Hesabu ambapo panatueleza kanisa ambalo Musa liliongoza au kusanyiko ambalo Musa liliongoza. Sema kanisa Musa lililoliongoza au kusanyiko Musa lililoliongoza. Baadhi ya watu walipoondokewa na hofu ya Mungu Sema kwa sauti, baadhi ya watu walipoondokewa na hofu ya Mungu, mpasuko ulitokea, migogoro ilianza, na Mungu aliwatandika. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hiyo ni madhara sana mtu yeyote anapoondokewa na hofu ya Mungu. Tufungue Biblia zetu kitabu cha Hesabu 16. Hesabu 16 anasema hivi: Basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Reubeni, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250 wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Wakafanyaje? Wakainuka mbele, maneno yakaanza. Mstari wa ule wa 3 anasema, nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kumwambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Musa, mstari wa 4, Musa aliposikia maneno haya alipomoka kifudifudi. Alifanyaje? Kwa si watu wote katika hilo kusanyiko walikosa hofu ya Mungu, ni baadhi ya watu. Amen. Sasa wale waliokosa hofu ya Mungu waliona wako sahihi katika maneno yao. Lakini Musa mwenye hofu ya Mungu alipoyasikia, alisikia kumwogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akapiga magoti. Kupomoka kifudifudi ni kupiga magoti, kuinama, kulala hapo chini. Bwana Yesu asifiwe. Kulala kifudifudi ni kwa tumbo, si ni ndio? Alilala kifudifudi ni kujilaza kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Musa alisikia hofu ya Mungu kwa sababu bado alikuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Lakini kina Abraham na Kora na Dathani na wenzie hawakuwa na hofu ya Mungu. Lakini ni watu wa Mungu. Ni kama kusema washarika au kusanyiko au kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mahali popote kanisa alafu kuna watu wana maneno maneno ndani ya kanisa, kaa ukijua hawa wamekosa hofu ya Mungu. Na haiwezekani wakose wote, ila kuna watu wanaweza kukosa hofu ya Mungu, lakini wao ndio wanaweza kusababisha jambo ambalo halitampendeza Mungu katika kusanyiko na kusababisha hasira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikilizana. Maisha yako kisha muona mtu ana ujasiri wa kunena maneno si mazuri juu ya Mungu au juu ya watumishi wa Mungu au juu ya madhabahu ya Mungu, mkimbie sana. Maana ile kitu huwa inaambukiza. Ile kitu huwa alianza kwenye kitabu cha Hesabu tukisoma ni Kora na Ishari na Kohathi ndo walianza, si ndio? Na Abiramu wakaambukiza 250. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni sio wote walianza, lakini waliambukiza. Na kile kitu ni uasi. Hofu ya Mungu inasababisha mtu akikosa hofu ya Mungu, roho ya uasi inapata nafasi. Nilishangaa juzi Jumapili, baada ya wiki Jumapili iliyopita, baada ya kutoka ibadani nimekaa nimetulia. Nilishangaa watu niliona wamepiga magoti kanisani. Nikashangaa Mungu akinionyesha, omba sana mwanangu, omba sana. Nikaonyesha watu wamesimama, hakuna hofu ya Mungu ndani yake zaidi ya kiburi na mazoea. Mpaka nikashangaa, mbona mtu alipiga magoti, naonyesha watu wamepiga magoti, huyu mtu kasimama ana uwepo wa Mungu, ana hofu ya Mungu huko kawaida. Nikasema hii ni hatari. Ukishaona hofu ya Mungu imeondoka na unang'ang'ana haijarudi, ng'ang'ana na toba sana. Mungu akikusudia kukuadhibu, cha kwanza hofu inaondoka. Alafu kujihesabia haki kunatokea. Baya sana, baya sana. Mungu wa milele asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona hivyo ujue huyo mtu hana unyenyekevu. Kuna unyenyekevu kutoka ndani na kuna unyenyekevu wa kuigiza. Tunasikilizana? Mungu wa milele asifiwe. Na kuna hofu ya Mungu kutoka moyoni na kuna hofu ya kuigiza. Na kuna hofu ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikilizana? Sasa mtu mwenye hofu ya Mungu hawezi kukosa unyenyekevu. Na mtu mwenye hofu ya Mungu huilinda milango ya midomo yake. Hawezi kuongea vitu ambavyo anajua hivi ni chukizo mbele za Mungu.
Mtu, hofu ya Mungu inakupa chujio. Sema hofu ya Mungu inakupa chujio ya kuchuja maneno kabla hujaongea. Mtu ambaye ana hofu ya Mungu hachuji cha kuongea wala hachuji cha kufanya. Kile kinachomtokea hasira yake vyovyote vyake atafanya. Lakini mwenye hofu ya Mungu atajirudi, atajizuia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini leo tuna Wakristo ambao na kanisani wanaenda na sadaka wanatoa na kuimba wanaimba na kumtumikia Mungu wanaweza kumtumikia, lakini wanafanya mambo yasiyompendeza Mungu? Ni kwa sababu hofu ya Mungu haiko ndani yao. Kwa nini leo tunasikia mambo mabaya sana duniani? Ni kwa sababu hofu ya Mungu imeondoka ndani ya watu. Ni mimi na wewe tuombe Mungu arudishe hofu yake ndani ya kanisa lake. Tukizungumza Mungu arudishe hofu yake ndani ya kanisa, hatuzungumzi juu ya mtu mmoja au dhehebu fulani. Kanisa la Mungu ni wale watu wa Mungu ambao Mungu anasema hawa ni watu wangu, bila kuangalia madhehebu yao. Tunasikilizana? Mtu yote aliyemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ni kanisa la Yesu bila kuangalia dhehebu lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoingia maombi ya kuomba Mungu arudishe hofu yake ndani yako au ndani yangu, pia tuombe Mungu arudishe hofu ya Mungu ndani ya kanisa na ndani ya taifa. Hofu ya Mungu irudi ndani ya kanisa na hofu ya Mungu irudi ndani ya taifa. Watu wamwogope Mungu. Watu wakimwogopa Mungu, hutasikia mtu anaitwa Marko amefanya ujinga. Hutasikia mtu anaitwa Isakari amebaka. Au hutasikia mtu anaitwa Ana ameenda kufanya vitu vya ajabu na kuumiza jamii. Hofu ya Mungu ikirudi ndani ya watu. Lakini hofu ya Mungu ikikosekana, watu wanafanya vitu mpaka unasikia unashtuka. Unasema huyu mtu haogopi Mungu. Kweli haogopi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akiachwa na Mungu hupoteza hofu ya Mungu. Nimesemaje? Rudia tena. Fungua Isaya 63:17. Mtu akiachwa na Mungu hupoteza hofu ya Mungu. Na Mungu hawezi kumwacha mtu kawaida. Lazima huyo mtu kuna mambo ambayo aidha ameshaonywa mara nyingi asikii, hageuki amrudie Mungu, au amemchukiza Mungu. Hofu ya Mungu ikikaa ndani yako, Mungu atakaa ndani yako, kwa sababu utajilinda na uovu, utaogopa kumkosea. Nasoma Isaya 63 mstari wa 17. Anasema, E Bwana, mbona umetukosesha? E Bwana, mbona umetukosesha njia zako? Ukatufanyia kuwa na mioyo migumu. Ukatufanyia kuwa na mioyo migumu hata tusikuogope. Nini kimefanya asimwogope Mungu? Sema mioyo migumu. Rudia tena. Mtu yote mwenye moyo mgumu hana hofu ya Mungu, hamwogopi Mungu. Lakini mara nyingi watu hao utakuta wanaelekea kwenye uharibifu. Mtu yoyote ambaye yuko na Mungu, moja, hofu ya Mungu lazima ikae ndani yake. Mbili, unyenyekevu haulazimishwi. Unyenyekevu ni tabia ya mtu mwenye hofu ya Mungu. Sema unyenyekevu ni tabia ya mtu mwenye hofu ya Mungu. Kiburi na ukaidi ni tabia ya mtu asiye na hofu ya Mungu. Kuna mambo unaweza kuyatazama yakatafsiri huyu mtu ana hofu ya Mungu au hana hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu asiyeogopa kumtenda Mungu dhambi ana hofu ya Mungu. Mtu asiyeogopa kumkosea Mungu hana hofu ya Mungu. Mtu yote mwenye hofu ya Mungu, mmoja, inamsaidia kuogopa kumkosea Mungu kabla hajaogopa kukukosea wewe. Sijui kama unanielewa. Mtu mwenye hofu ya Mungu anaogopa kumkosea Mungu kabla hajaogopa kukukosea wewe. Umenielewa? Mungu wa milele asifiwe. Yusufu alikuwa na hofu ya Mungu. Kabla hajaogopa kumkosea Potifa, alianza kuogopa kumkosea Mungu.
Na ndio maana yule mwanamke alipomwelewesha, alimwambia nimkoseaje bwana wangu haya? Akamweleza hata akamwambia sikia, siwezi kumtenda Mungu wangu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mtu yeyote mwenye hofu ya Mungu anaogopa kumkosea Mungu kabla hajamkosea mtu yeyote. Kwa hiyo hata awe mahali ambapo hakuna mtu yeyote anayemjua, bado ataishi kwa uaminifu mbele za Mungu. Hatakosea kwa sababu anajua Mungu anamuona. Ukimwona mtu anafanya mambo anakukosea, kaa ukijua cha kwanza hamuogopi Mungu. Nimesemaje? Cha kwanza hamuogopi nani? Mungu. Maana angemwogopa Mungu ndio kingemzuia kukukosea wewe. Maana kumwogopa kwake Mungu ndio kunasababisha ajizuie hasira zake, ajizuie madhaifu yake kwa kukutendea wewe mabaya, kwa sababu anamwogopa Mungu. Tunasikilizana? Lakini kwa kuto kumwogopa Mungu, huyo mtu anafunua ubaya wake na kumtenda mtu mwingine ubaya. Tunasikilizana watu wa Mungu? Haleluya, haleluya. Kwa tunahitaji hofu ya Mungu ili tuzuie tusimtende Mungu dhambi, lakini tuzuie tusimfanyie mtu mwingine mambo mabaya. Unaelewa mtu wa Mungu? Haleluya. Amen. Kwa nini mtu anaweza kujibishana na mzazi wake? Hamwogopi Mungu. Akimwogopa Mungu hatashindana na mzazi, kwa sababu hofu ya Mungu haipo imzuie kumkosea Mungu. Unajua kile unafanya kinakosea mtu mwingine pia kimemkosea Mungu. Tunasikilizana? Kwa hiyo unapoogopa kumkosea Mungu, ndio kwa sababu sitaki kumkosea Mungu, najizuia nisikukosee. Kwa sababu kukukosea kuna nitafsiri nimemkosea Mungu. Sijui kama umenielewa. Umenielewa? Kwa hiyo na uwepo wa Mungu unasababisha unyenyekevu ndani yako. Sasa huwezi kuwa mnyenyekevu kama huwezi kumwogopa huyo ambaye unatakiwa umnyenyekee. Kwa lazima umwogope Mungu ili uweze kumnyenyekea Mungu. Tunasikilizana wana wa Mungu? Mungu wa milele asifiwe. Mtu mwenye hofu ya Mungu humsaidia katika kutembea na Mungu na kumsikia na kutii na kutekeleza maagizo yake. Mtu yoyote mwenye hofu ya Mungu, hiyo hofu ya Mungu moyoni mwake itamsaidia kutembea na Mungu na kumsikia Mungu na kumtii na kutekeleza maagizo Mungu ampayo. Naomba tufungue Biblia zetu Kutoka 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Umepata? Ninasoma. Anasema hivi: Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akiliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu ya kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa uliposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Mungu wa milele asifiwe. Musa kuogopa kuangalia kijiti kinawaka lakini hakiteketei. Unanielewa? Hakuogopa, alisema nitageuka nione maono haya ni nini. Nini maana yake kijiti hiki kinawaka moto lakini hakiteketei. Kwa hiyo alikuwa haogopi. Haleluya. Alipojua ni Mungu, Biblia inasema alificha uso wake.
Akaogopa kumwangalia Mungu. Mungu wa milele asifiwe. Kilichomwogopesha Musa sio kijiti kuwaka na kutokuteketea. Kilichomwogopesha Musa ni kujua kuna Mungu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akaficha uso wake asimwangalie Mungu. Mungu wa milele asifiwe. Inatutafsiria hivi ya kwamba huyu Musa alikuwa na hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na nini? Hofu ya Mungu. Na ile hofu ya Mungu iliyo ndani yake ilisababisha Mungu ajifunue kwake. Tunasikilizana? Na Mungu alijua kabisa Musa akijua ni mimi hata nitazama. Amen. Sasa alipomwambia ni mimi Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Musa akaogopa, akafunika uso wake. Biblia inasema akaogopa kumwangalia Mungu. Mgeukie jirani yako, mwambie Musa alimwogopa Mungu na alitembea sana na Mungu. Wewe ni nani unamzoea Mungu? Musa alimwogopa Mungu pamoja na ukaribu aliokuwa nao na Mungu na neema kubwa aliyoitwa nayo na Mungu na utumishi mkubwa aliopewa na Mungu na Mungu kumwamini kwa mambo makubwa, lakini Musa alimwogopa Mungu. Wewe unataka Mungu asaidie maisha yako, lakini umwogopi Mungu. Mwambie jirani yako, unafikiri utaweza kutembea naye? Si mtakorofishana? Mungu alimwambia siwezi kutembea na hao watu, wana shingo ngumu, nisije nikawamaliza, si ni ndio? Ndivyo ilivyo mtu asiyemwogopa Mungu, Mungu atembei naye. Mungu alimwambia Musa, mimi siendi na hao watu, siwezi kutembea nao, wana shingo ngumu, siendi nao, nitakuja kuwamaliza bure. Sijui kama unanielewa. Musa akamwambia Bwana, asiondoke hapa usipoenda na sisi. Mungu akamwambia uso wangu utaenda na wewe. Alijua nikienda na nyie nitawawasha tu, kwa sababu hamuogopi. Haleluya. Lakini Musa alikuwa anamwogopa Mungu. Asingewamaliza kwa ajili ya Musa. Mungu wangekuwa na moyo kama wa Musa, Mungu angetembea nao, lakini hawana hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akajua nikitembea nao nitawamaliza. Muulize jirani yako, kama Mungu alisema hawezi kutembea na wao Israeli, asije akamaliza kwa sababu ana shingo ngumu. Wewe umogopi Mungu, unategemea Mungu anatembeaga na wewe? Kuna watu huku duniani ukigusa unagusa mzinga wa nyuki. Ni kama umegusa sio mzinga, mizinga ya nyuki. Kuna watu ukigusa mbingu zinakushughulikia. Kwa nini? Mungu anatembea nao. Sijui kama unanielewa. Umenielewa? Na kuna watu tu neema ya Mungu inashika tu huku duniani, lakini kuna watu Mungu ana agano nao, yaani yeye akisikia Mungu anasikia kama mifupa inavunjika vunjika, anasikia kama mifupa inatetemeka, anasikia hofu ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anaweza tembea naye, lakini kuna watu hawaogopi Mungu, hata Mungu mwenyewe hataki kutembea nao. Muulize jirani yako, uko kundi lipi? Amesemaje? Mungu nenda pamoja na mimi. Mwambie jirani yako, unamweza kutembea naye? Kwa mazoea ulionayo juu ya Mungu, utajilinda na uovu. Mungu atembei na michanganyo. Mwambie jirani yako, Mungu atembei na michanganyo. Mwambie njia za michanganyo Mungu atembei nazo. Lazima ujikane nafsi yako kumwandama Mungu. Maanake ukubali moyoni mwako, nimekuchagua kumhofu Mungu aliye hai. Nitembee na Mungu, nijilinde na uovu, atatembea na wewe. Lakini hiyo hali ya kuto kumwogopa Mungu inakufanya unatenda mambo ya mpendezi Mungu. Mungu gani atatembea na wewe? Labda miungu ya ukoo wa kwenu, lakini Mungu wa kweli atatembea na wewe. Sijui kama unanielewa. Mungu wa milele asifiwe. Kuna watu ukiwakosea, kesi yao haiwi ya kwao, inakuwa ya Mungu. Mwambie jirani yako, kuna watu ukiwakosea, kesi yao haiwi ya kwao, kesi yao inakuwa ya Mungu. Sijui kama unalitambua jambo hilo. Miriam na Haruni walikosea Musa, kesi ile ikawa ya Mungu. Kwani ilikuwa ya Musa? Si nitakusomea. Walimsema Musa, si ni ndio? Na ni kaka yao. Kuna watu familia zao zina watumishi wa Mungu, wamewazoea. Achana na mazoea, mtu akishavikwa huo utumishi, achana na mazoea naye, kwa sababu utajikwaa, alafu kesi yake haiwi ya kwake, kesi yake inakuwa ya Mungu. Si wao walimjadili Musa? Wingu likashuka wakauona utukufu wa Mungu. Mungu akamwambia ingieni hemani. Musa hajui hata kinachoendelea maana hakuwepo. Ghafla unashangaa Mungu anauliza, nyie mliona ni vyema kumsema mtumishi wangu?
Mungu ameondoka, Miriam anaukoma. Kesi sio ya Mungu, ilikuwa ya Musa. Lakini kulingana na Musa anavyotembea na Mungu, kesi ya Musa iligeuka kwa kesi ya Mungu. Kina Kora waliinuka kinyume cha Musa na Haruni kwa mujibu wa Biblia ya Hesabu 16. Tunasikilizana? Lakini ukiendelea kusoma mistari utaona kwamba waliinuka kinyume cha Mungu. Kwa nini sio kinyume cha Musa, kinyume cha Mungu? Hawa watu walitembea na Mungu. Kesi yao ikawa kesi ya Mungu. Muogope Mungu, Mungu atatembea na wewe. Haleluya. Muogope nani? Muogope Mungu ili Mungu atembee na wewe. Usipomwogopa hawezi enda na wewe. Mungu sio mshikaji eti. Nasema mshikaji wangu, unampiga begani, unatembea na rafiki yako. Niambie mshikaji wangu, Mungu sio. Oh, hata milima ilitetemeka mbele za Mungu. Mlima Sinai unajua Mungu ni nani? Wewe hujamjua Mungu bado. Mlima ulitetemeka. Sijui kama unanielewa. Bahari inamjua Mungu na kumwogopa, wewe umwogope. Bahari ilimuona Mungu ikagawanyika ikampisha, pita mzee. Unafikiri bahari ilipisha Israeli, ilipisha Mungu? Mungu alikuwa katikati ya wale watu na lile wingu likarudi nyuma yao, si ndio? Baada ya kuvuka. Bahari inamuogopa Mungu lakini haikuogopi wewe. Alafu unamzoea Mungu. Sijui kama unaelewa. Ukiwa na hofu ya Mungu, Mungu atatembea na wewe. Na mtu mwenye hofu ya Mungu, neno lake akiongea lina nguvu sana kwenye ulimwengu wa roho kuleta matokeo. Sijui kama unanielewa. Na mtu mwenye hofu ya Mungu ukimgusa, yeye vile anamwogopa Mungu na kumheshimu Mungu na kunyenyekea mbele za Mungu, anajua tu atanitetea. Akienda mbele za Mungu ana moyo mpondefu, na Mungu anapokea ule moyo na kilio cha ule moyo. Lakini yule mshupavu, mwambie jirani yako, mshupavu afai. Sijui kama unanielewa. Niliwahi nimekisoma kitabu cha Ayubu. Mungu anamuuliza Ayubu, wewe si mwanaume? Jifunge sasa kiume, usimama kiume unijibu. Mipaka ya maji ya bahari. Niambie chumba cha giza. Mimi nikisomaga namwambia Mungu, mimi naomba usiniulize hata moja ya swali ulilomuuliza Ayubu. Yaani nikisoma nasikia kuogopa kwamba Mungu anauliza mtu maswali magumu namna hii. Najiuliza hivi Ayubu alibaki amesimama au alianguka pu akaanza kulia? Alimwambia unaweza kumshika mamba na kulabu pua yake. Hivi unamwelewa Mungu? Mtu anamwogopa Mungu hawezi kuchelewa kanisani. Kwa sababu anahitaji yeye kuwahi, kwa sababu anajua ibada ni saa fulani, lazima niwahi kanisani kwa sababu namhitaji Mungu. Na Mungu anisubirii mimi, mimi ndo naenda kusubiria Mungu. Lakini unamkutaga mtu hana haraka. Siku ya ibada mtu anaamka muda anaotaka. Mwambie jirani yako, alafu nataka ukamuone Mungu. Mwambie labda umuone kupitia kwa care of. So unajua kuna mtu anamuona Mungu kwa care of? Kupitia kwa. Hujaandikaga zile barua? Yaani ili barua yako ikufikie unatumia sanduku la posta la fulani. Si ni ndio? Kuna watu kanisani wanamuona Mungu kupitia care of. Sio wao moja kwa moja, address yao ilishafungwaga. Kwa nini? Wamemzoea Mungu. Sijui kama unanielewa. Mungu alipokasirikia Israeli na kutaka kuwamaliza Israeli, ili Israeli amuone Mungu, alipitia care of Musa. Sijui kama unanielewa. Alipitia kwa nani? Kwa Musa. Ndio Musa akamwambia Mungu, kama unamaliza nimalize na mimi. Si ni ndio? Na wakati mwingine akamwambia Mungu, adui zao watasema uliwaleta kweli wamalize, rehemu. Haleluya. Mungu akamsikiliza Musa. Alimwambia nawamaliza wote, naanza kizazi kwako. Yeye sasa ndiye akalia kwa Mungu. Mungu akawarehemu Israeli kwa ajili ya nani? Ya Musa. Na bado akamwambia nitaenda kumalizana nao jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hawakumuona Mungu tena moja kwa moja wao, bali waliendelea sasa kumuona Mungu kupitia nani? Musa. Muulize jirani yako, ukienda kanisani unakutana na neema ya Mungu moja kwa moja wewe, au unapata care of mchungaji au care of wana maombi walioombea ibada?
Sio kuna watu wamejinyima, wamekaa wanamwambia Mungu onekana kwenye ile ibada, wamejinyenyekesha mbele za Mungu, wamewahi kwenye ibada wakimwambia Mungu kutana na watu wako, rehemu watu wako, ponya na kufungua. Kwa hiyo wakija wanaponywa, si Mungu na wao moja kwa moja, bali care of yule aliyeomba, care of pastor, care of intercessor. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi iwe Mungu na wewe sasa, sio kupitia kwa. Jifunze hata kuwahi kanisani. Mungu wa milele asifiwe. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya. Hivyo unaweza kuamini kuna mtu anaenda kanisani ana matatizo na huyo pepo amekaa na anaangalia vile kila kitu kinachoendelea na akisema bado ataondoka na mteja wake. Pepo ataondoka na nani? Hajigusi. Kwa nini? Anajua moyo wa huyo mteja wake haumwogopi Mungu. Anaondoka na matatizo, anaondoka na magonjwa wakati Mungu ameponya wengine. Sijui kama unanielewa. Kwa nini? Hamwogopi Mungu. Yuko kawaida, hajali, hana hofu ya Mungu. Hai, kuna mtu mwenye hofu ya Mungu akifika mbele za Mungu, nafsi yake inasikia kupondeka. Anasikia kunyenyekea mbele za Mungu ndani ya moyo wake. Uwepo wa Mungu unakuja kwake moja kwa moja na adui anafumaniwa. Unasikia amelipuka, anakimbia, anajua hapa si sehemu yangu tena, anaachilia maisha ya huyo mtu. Umenielewa? Sijui kama unanielewa. Kuna watu wako ndani ya kanisa, kanisani kwetu na makanisa mengine, Mungu anashuka kufungua na kuponya watu, na kuna mtu hilo kanisa miaka yuko na matatizo yake na mashetani yake na mafunza yake ya kichawi hayamwachilii kwa sababu moyo wake hauna hofu ya Mungu, kwa hawezi kunyenyekea mbele za Mungu. Kwa hiyo kukutana na uwepo wa Mungu ni ngumu, na anaendelea kuishi na shida zake. Lakini kuna mwingine anakuja na kwa sababu moyo wake unamhofu Mungu na una hofu inampa kunyenyekea mbele za Mungu, kila Mungu akitembea anamgusa. Kwa kila wakati lazima anainuliwa na Mungu viwango vingine, anafunguliwa viwango vingine, anakombolewa viwango vingine, anaponywa viwango vingine, anabarikiwa viwango vingine. Lakini kuna mwingine anadumaaga tu. Lakini hapo hapo ndo Mungu amepita aguse wengine. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni wafungu lipi? Amesema yeye ni wafungu lipi? Kwa hiyo Musa kugeuka, akuogopa, akaficha uso wake kwa sababu ya kile kijiti. Alikuwa na ujasiri wa kugeuka aone hayo maono, kijiti kinawaka moto lakini akiteketei. Alikuwa na ujasiri, lakini alipomsikia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Biblia inasema aliogopa akafunika uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni mtu aliishi na hofu ya Mungu na alitembea na Mungu. Haleluya. Tufungue Hesabu 12:8. Hesabu 12. Naomba nianze mstari wa 10. Umepata Hesabu 12? Naomba nianze mstari wa kwanza. Anasema, kisha Miriam na Haruni wakamnena Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa. Maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitanena naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa? Anasemaje? Mbona ninyi basi hamkuogopa kumnena mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, E Bwana wangu, nakusihi tena usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya ya upumbavu na kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Moja, hawa watu ni ndugu. Nataka nikusaidie kwanza, hawa watu ni ndugu. Miriam, Haruni na Musa ni nani? Ni ndugu. Lakini pia walikuwa ni watumishi wa Mungu. Haruni alikuwa ni kuhani, Miriam alikuwa ni nabii, lakini ni ndugu zake Musa. Kwa hiyo Miriam ni dada yake Musa, Haruni ni ndugu yake Musa kabisa. Tunasikilizana? Na la pili ni ukweli, walinyimwa kuoa Wakushi. Tunasikilizana? Ni ukweli kabisa, Mungu aliwanyima kuoa nani? Wakushi. Kwa hiyo wakakaa wakaanza kumjadili Musa kwa ajili ya mke wake. Ameoa Mkushi, ni Mungu kweli kasema? Mungu aongee naye tu, asiongee hata na sisi. Kile kimewapelekea kukosea ni kumzoea Mungu. Na hali ya kumzoea Mungu iliwasukuma kumzoea mtumishi wake Musa. Sikia nikwambie, kuna kitu ambacho ukijitafakari utaogopa, lakini wao hawakuogopa. Mungu hakuongea na Miriam na Haruni kwanza. Mungu aliongea na Musa huko kwa Yethro, kwa kuhani wa Midiani, huko machungani. Tunasikilizana? Musa akaja na maelezo kuwaambia kitu Mungu amewaambia. Tena Musa anamuuliza Mungu kwenye kitabu cha Kutoka 3, wakiniuliza niwaambie ni nani jina lako? Akasema niko ambaye niko. Si ni ndio? Maana yake anajua hawajui hata jina la huyo Mungu tena. Si ni ndio? Hawa watu walioenda kusikia habari za huyo Mungu wa Israeli akisemwa tena kupitia Musa, na wakaona miujiza mikubwa na mapigo mengi Mungu aliyofanya juu ya Israeli, juu ya Wamisri, na jinsi alivyowatetea, hawakuwa na hofu ya Mungu juu ya Musa. Kwa nini? Walimzoea. Sema walimzoea. Hofu ya Mungu ndani yao haikuwepo, wakamzoea, wakaweza kumwekea kikao cha masengenyo. Leo ni watu wangapi wana laana ya kuwasengenya watumishi wa Mungu? Ni wangapi? Sasa kama Mungu ameshaachilia ukoma juu yao, tukiwaombea baraka wakati Mungu ameharibu maisha yao, watapata baraka? Lazima watubu kwanza kwa kumsema Musa, alafu warudishe hofu ya Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, amen. Mtumishi wa Mungu utakuwa na hofu ya Mungu juu yake sawa sawa na unavyomwogopa Mungu. Kiwango umemzoea Mungu ndo kiwango utamzoea mtumishi wake. Hakuna mtu anamwogopa Mungu akajikwaa kwa mtumishi wa Mungu. Hakuna. Ukiona mtu anajikwaa kwa watumishi wa Mungu, jua huyo mtu ameanza kumzoea Mungu. Hofu ya Mungu imeanza kuondoka ndani yake au haipo kabisa. Tunasikilizana? Leo wangapi wamekaa wakisema ndoa za watumishi wa Mungu? Ni wangapi? Je, Mungu amebadilika? Wa leo ni mpya, wa zamani ni mwingine, au ni yeye yule jana, leo na hata milele? Kama alichukizwa na Miriam na Haruni kusengenya ndoa ya Musa, leo anawafurahia watu wanaosema vibaya ndoa za watumishi wake. Wao watumishi wa Mungu kama wanadamu wengine, nao wanapitia mapito. Haleluya. Wanapopita na ndoa zao, umewastai na kuwaombea au umewawekea kikao kama Miriam na Haruni? Ni madhara ya kukosa hofu ya Mungu. Ni nini? Rudia tena. Leo watu wanaweza kusimama na kujibishana na watumishi wa Mungu. Nikuulize, huyo mtu anaweza kutenda mema katikati ya jamii? Ndo utasikia kaua, kabaka, kafanya nini, lakini ni Martini anayeendaga kanisani. Ujue hana adabu kwa Mungu wake na kwa mchungaji wake. Maana hofu ya Mungu itamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiondoka, ana ujasiri Wa kufanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Mungu ikiwa ndani yake itamzuilia, itamsubirisha, itampa kuahirisha, na mwisho ataacha ubaya aliyotaka kuufanya. Tunasikilizana? Hiki kizazi kikiendelea kukosa hofu ya Mungu na hofu ya Mungu juu ya watumishi wa Mungu, kizazi kinaenda kuharibika zaidi. Kwa nini? Sasa kama hamuogopi Mungu, hana hofu ya Mungu juu ya mchungaji wake, hata akionywa na mchungaji wake maneno yote ya Biblia, bado ataacha kusikiliza na bado atamkosoa mchungaji. Hata kama ni hivyo, sasa hivi maisha yamebadilika, siwezi hivyo, haki sawa, si ni ndio? Mwisho anaangamia na mbinguni haingii. Sijui kama umenielewa. Mimi ni mchungaji. Unakaa unasuluhisha, unamsuluhisha mtu, na njia tunayotumia Biblia imeturuhusu ni neno la Mungu. Unarudi kwenye neno la Mungu, alafu mtu anasahihisha neno la Mungu na nyakati tunazoishi. Wewe huoni amwogopi Mungu? Angekuwa na hofu ya Mungu, angekuwa na hofu ya Mungu pia juu ya mtumishi wa Mungu wakati anamrudisha kwenye njia ya Mungu. Unamwambia lakini Biblia imesema hivi, usifanye hivi, usilipe kisasi. Kisasi ni juu ya Bwana, Mungu atalipa mwenyewe, usilipe. Anakwambia mchungaji, hamna, ukifanya mchezo mazoea mengine sio ya maana, mimi namtandika, nimeamua kumfumua huyo, nimeamua kumpiga. Haogopi, yuko mbele ya mtumishi wa Mungu. Haogopi, anaongea na mchungaji. Haogopi, anaongea na mtu ambaye Mungu amemwamini akambebesha neno lake na jina lake ahudumie watu wake. Anajibu anavyotaka. Mwisho hichi kizazi itakuwa ni nini? Ni maovu kuongezeka. Tumlilie Mungu arudishe hofu yake ndani ya watu na arudishe hofu yake ndani ya kanisa. Hata mtumishi wa Mungu akikosa hofu ya Mungu ataanza kuiacha njia ya Mungu. Sijui kama unanielewa. Mungu wa milele asifiwe. Haleluya. Mtumishi mwenye hofu ya Mungu hawezi kukulipisha gharama ya huduma ya kiroho. Kwa nini? Biblia imesema mmepewa bure, toeni bure. Yeye mwenyewe wakati Yesu anakutana naye alikuwa choka mbaya, si ni ndio? Alikuwa na hata hela kumpa Mungu sadaka, lakini Mungu akamkubali hivyo hivyo. Haleluya. Akamsamehe dhambi alipotubu. Yesu akamtakasa na damu yake. Mungu akamvuta kwa pendo lake, hata akamsimamisha mtumikie. Akaishi kwa njaa. Hakuna mtumishi hajapitia shida, hayupo, labda feki. Mtumishi wa kweli wa Mungu misingi yake ina machozi. Misingi yake ina machozi. Ndiposa Paulo akasema najua kudhiliwa na kujiliwa. Najua kwa nacho, najua pia na kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akapata shida, akasaidiwa na mpendwa, akasaidiwa na mtu mwingine, akasaidiwa na mtu mwingine. Akafika mahali analia Mungu hata sabuni ya kufua, akalia mahali Mungu hata viatu, Mungu hata rangi ya viatu, Mungu hata kodi ya nyumba, Mungu hata hela ya sadaka, akalia. Lakini baada ya kukosa hofu ya Mungu akaanza kumtumikia Mungu kwa mazoea. Ndiposa anaweza kutaka pesa kwa mwenye shida ili kumwombea shida iondoke. Amesahau na yeye alikuwa mwenye shida aliyesaidiwa na Mungu bure. Ni kwa sababu ya kukosa nini? Hofu ya Mungu. Narudia, ni kwa sababu ya kukosa nini? Hofu ya Mungu. Chanzo cha uasi ni kukosa hofu ya Mungu. Mtu akikosa hofu ya Mungu, hapo ndo mahali panatakiwaga sasa. Penye hofu ya Mungu patoe mazuri, pasipo na hofu ya Mungu panatoa mabaya. Tunasikilizana? Sasa unakaa na saa unafikiri hiki kizazi kisichomwogopa Mungu pia hakiwezi kuwa na hofu ya Mungu juu ya watumishi wake. Na kwa sababu hiyo inakuwa vigumu kuwarudisha watu katika njia ya Mungu kwa njia ya neno la Mungu, kwa sababu hawamwogopi huyo Mungu na wanajikwaa juu ya watumishi wake. Mungu hapendezwi na watu ambao wameondokewa na hofu yake juu ya watumishi wake. Mungu alishuka juu ya mlima wa Sinai kwa namna ambayo itamfanya Israeli amche Musa kama anavyomcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, ili wakuche wewe nawe Kama wanavyomcha Mungu hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Ili wawe na hofu ya Mungu juu ya Musa. Wewe unawezaje kumwona mchungaji ni mshikaji wako? Unasema yule mshikaji wangu, yule mchungaji ni besti yangu, ana neno. Wewe ushakufa kiroho huko ndani yako. Yale mafuta yatakusaidia. Wacha mazoea ili Mungu akuhudumie. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utaona katika Biblia Mungu pia aliwatenga. Mungu alifanyaje? Aliwatenga Walawi. Aliwatenga Walawi. Akawaweka tofauti, wakae katika hali zao za Kilawi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikilizana? Lakini unamuonya mtu, unamwambia sikiliza ndugu mtu wa Mungu. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu kama katika Bwana. Sawa, pamoja na haya Biblia imeshakushika. Inakupasa Mungu akupe neema uweze sasa. Anakwambia mchungaji, maisha yashabadilika, sio kama zamani. Sasa hivi haki sawa. Sasa haki sawa kwenye Biblia nionyeshe iko wapi? Kwa nini asikilizi? Ni kwa sababu amefanyaje? Hofu ya Mungu imeondoka. Sijui kama unanielewa. Biblia inasema enyi waume wapeni wake zenu heshima, si ni ndio? Kama watu walio dhaifu, lakini watakao irithi neema ya Mungu pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini ukimwambia wewe usimdharau mke wako hivi, anakwambia mchungaji, mwanamke ana adabu, anajibishana na mchungaji. Kwa nini? Hofu ya Mungu hakuna. Kumbe aliposomewa tu lile andiko, kama angekuwa na hofu ya Mungu asingeongea tena, angemwambia mchungaji nisamehe, mke wangu nisamehe, mchungaji nisamehe, Mungu na anisamehe, mke wangu nisamehe, mume wangu nisamehe. Alafu nasikia akisema tutubishe. Sasa hivi haipo. Watu ni wakakamavu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mteule wa Mwokozi? Mtumishi wa Mungu anamuonya mtu, mtu anamfunulia hasira kwamba nina jazba, alafu anamjibisha koroboshakarabashanta. Ni laana. Hofu ya Mungu itakulinda na uovu. Utajibishana, utanyenyekea, utasikiliza, utasikia kunyenyekea na kusema natubu. Siku hizi watu, zamani watu wanaokoka kwa machozi. Huku labda vijijini bado wanaokoka kwa machozi. Mjini wakavu kama samaki. Ukifanya mkutano wa injili vijijini, ukihubiri habari za Yesu na kurudi kwa Yesu, saa ya kusema toka mbele uokoke, unamwona mtu anakuja analia. Kwa nini? Anasikia hofu ya Mungu imeingia. Yaani lile neno limeleta hofu ya Mungu moyoni, na anaona mimi ni mwenye dhambi, Baba nisamehe. Analia kwa machozi, Mungu nisamehe. Haleluya! Na akitoka hapo ameamua kubadilika mazima. Sijui kama unanielewa. Siku moja nilikuwa nafanya mkutano wa injili mahali. Tulikuwa tumeenda kufanya na Berera. Tulipokuwa kwenye ule mkutano wa injili, watu wakaokoka. Baadaye naona watu wanatupa vitu, vitu vinatupa, mtu anatembea Masai wanarusha vitu. Nikamuuliza mtu, Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza watu, hawa watu wanatupa nini? Wakaniambia wanatupa ugoro. Umeona vile wamemwogopa Mungu kwamba aise, nimetubu, nimekubali Mungu, sitaki tena hii ugoro. Akatupa. Unaona watu wanatupa. Kumbe watu wanatupa ugoro, wengine wanatupa sonyo, wanatupa, wanatupa. Lakini kuna watu wako kanisani, yani anawaza, anaangalia saa mchungaji amalize saa ngapi ninaenda kukutana na fulani kwenye dhambi. Alafu anasema ametoka kanisani. Hujakutana na Mungu. Ni huyo mtu kaja na kuondoka alivyoingia. Kwa nini? Hamuogopi Mungu. Kwa hiyo hata mahubiri hayawezi kumbadilisha. Muogope Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Mhofu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi katika jina la Yesu aliye hai. Uwe na hofu hata juu ya matakatifu yake katika jina la Yesu. Umwogope Mungu juu ya kila kinachotajwa Mungu katika jina la Yesu. Umwogope Mungu ili usimtendee mtu mwingine mambo mabaya katika jina la Yesu aliye hai. Wachungaji wangekuwa hapa leo, ndo naongea na wachungaji. Kila mchungaji angesema saa hii tunalea watu wa Mungu kwa changamoto kubwa, kwa sababu wamekosa hofu ya Mungu. Wanajibu wanavyoweza, wanaamua wanavyotaka. Anaonywa mtu anazira. Hivi mtumishi wa Mungu anakuonya acha dhambi, unamziria? Unamziria yeye, unamziria Mungu na uzima wa milele.
Kwenye hii dunia ukimkuta mtu yote anabishana na watumishi wa Mungu, anajibisha au anaonyesha nina hasira. Hata angenena kwa lugha za malaika, hata angekwambia na Mungu, anakudanganya. Mwenye hofu ya Mungu ajibishana. Sijui kama unanielewa. Mungu wa milele asifiwe. Mwenye hofu ya Mungu afanyaje? Ajibishane. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa nashangaa kule kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akimuona mtumishi wa Mungu anavua kofia, hata kama ni mzee. Anavua kofia ndio wasalimiane. Hata kama huyo mtumishi, hata kama huyo mchungaji ni kijana mdogo na huyo mtu ni umri wa baba yake, lakini kwa ile heshima ya Mungu kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, yule mtu ana hofu ya Mungu, anavua kofia, anakwambia mlisi, hamuiti mwanangu, mwinjilisti au mchungaji, padri, sister, tumsifu Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa. Leo tunakoelekea bila hofu ya Mungu maasi yatazidi kwa mengi. Omboleza. Mungu arudishe hofu yake ndani ya kanisa. Watu warudishe hofu ya Mungu. Mungu arudishe hofu yake ndani ya taifa. Na Mungu akurudishie wewe, ndio wa kwanza kurudishwa hofu ya Mungu. Jiombee kwanza wewe. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Amen. Watu hawaogopi. Mtu anatunishiana ubabe na watumishi wa Mungu. Achanana nao. Kwa makosa yao watahukumiwa na Mungu. Mungu ni wa haki. Wewe jisalimishe. Daudi alikuwa na hofu ya Mungu. Na ukitaka kujua Daudi alikuwa na hofu ya Mungu, Sauli ametafuta kumuua Daudi mara nyingi. Lakini Daudi alisema sintamnyoshea masihi wa Bwana kidole. Hakumchukulia kwa makosa Sauli alionayo. Aliangalia Mungu aliyemuita Sauli. Na Daudi alipokata upindo wa vazi la Sauli, alilia sana. Kilimuumiza. Kwa nini nimekata vazi la mtumishi wa Mungu? Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Na kufanya sherehe kushangilia kifo cha Sauli. Aliumia kifo cha Sauli. Kwa nini? Ni mpakwa mafuta wa Bwana. Alisema sintamnyoshea masihi wa Bwana kidole. Masihi ni nini? Mpakwa mafuta. Wewe unanyosheaje watumishi wa Mungu vidole? Ni kwa sababu umuogopi Mungu. Mwenye hofu ya Mungu ataingia magotini aseme, Mungu msaidie mchungaji. Msaidie juu ya hiyo ndoa yake. Msaidie juu ya hiyo tabia alionayo, abadilike. Ataomba kwa sababu anamwogopa Mungu. Lakini asiye ataanza kunyosha vidole na atajibishana na watumishi wa Mungu. Unatembea na laana ya vizazi, utaibeba na watoto wako watabeba na wajukuu na vitukuu. Sijui kama mnanielewa. Sijui kama mnanielewa. Ni jambo baya sana. Mwogope Mungu katika jina la Yesu. Nimesemaje? Mwogope Mungu katika jina la Yesu. Siku moja nilimuita mtu mmoja mahali fulani, nikamwambia njoo, Mungu amenionyesha una adabu kwa mchungaji wako na una makosa na inaenda kukosti uzao wako. Nikamwambia itagharimu watoto wako. Nikamwambia njoo na kuuliza mbele, na nilimuita mtu mwingine awe shahidi, nimuonye mbele yake, maana nilionyeshwa na maneno kwenye ulimwengu wa roho. Mungu alionyesha na mdomo. Nikasema mtu asiende kungeuzia maneno, mimi sitaki umbea. Nikamwambia njoo fulani, fulani njoo. Nikamwambia Mungu amenisemesha mara mbili. 1 2 3 na itagharimu watoto wako. Nimemuita huyu awe shahidi, usije ukanigeuzia maneno. Huyu ni mtumishi wa Mungu awe shahidi. Tukaachana. Baada ya muda na utumishi kaacha. Na uokovu nao kauacha. Tabia zake zikapamba moto. Kwa sababu hofu ya Mungu ilishaondoka. Angekuwa na hofu ya Mungu, nilipomuonya, cha kwanza moyo wake ungesikia kuvunjika, kupondeka na kusema Mungu nisamehe mimi mwenye dhambi. Daudi alipofanya dhambi, alipopelekewa ujumbe, aliambiwa chagua mambo matatu kabla, chagua moja kati ya tatu. Ukimbie mbele adui zako miaka mitatu, au njaa, au tauni katika nchi. Akasema heri nianguke kwenye mikono ya Bwana. Alipoona tauni na uwa watu, alimwambia Mungu bora unichukue tu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamwogopa Mungu. Lakini leo Watu hawana hofu ya Mungu. Muombe Mungu akurudishie hofu yake. Samueli wa pili 1:14. Samueli wa pili mlango wa kwanza mstari wa 14. Umepata? Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Hofu ya Mungu ni mtaji wa kutembea na Mungu. Umepata? Amen. Naomba nianze kusoma mstari wa 13. Amen. Anza mstari wa 13. Naye Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, watoka wapi wewe? Sasa ni habari gani? Ngoja nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Naomba tusome wa kwanza, Samueli wa pili mlango wa kwanza. Amen. Ikawa baada ya kufa kwake Sauli, hapo Daudi aliporudi katika kuwaua Waamaleki. Naye Daudi amekaa siku mbili katika Siklagi. Hata siku ya tatu ikawa, tazama, akaja mtu kutoka kambi ya Sauli, nguo zake zimeraruliwa, tena ana mavumbi kichwani mwake. Basi ikawa alipomfikiria Daudi, akaanguka chini, akamsujudia. Daudi akamwambia, umetoka wapi? Akamwambia, nimeokoka katika kambi ya Israeli. Daudi akamwambia, yalikuwaje? Tafadhali uniambie. Akajibu, watu wamekimbia vitani, tena watu wengi wameanguka, wamekufa, hata Sauli naye na Yonathani mwanaye wamekufa. Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, umejuaje ya kuwa Sauli na Yonathani mwanaye wamekufa? Yule kijana aliyempa habari akasema, nalikuwapo kwa nasibu juu ya kilima cha Gilboa, na tazama, Sauli alikuwa ameegemea fumo lake, na tazama, magari na wapanda farasi wanamfuatia kwa kasi. Naye alipotazama nyuma akaniona, akaniita, nikajibu, mimi hapa. Akaniambia, u nani wewe? Nikamjibu, mimi ni Mwamaleki. Akaniambia, tafadhali simama karibu nami ukaniue, maana shida imenipata, kwa sababu roho yangu ingali hai ndani yangu. Basi nikasimama karibu naye nikamuua, kwa sababu nalijua hakika ya kuwa hawezi kupona baada ya kuanguka. Kisha akatwaa ile taji iliyokuwa kichwani mwake na kikuku kilichokuwa mkononi mwake, nami nikavileta hapa kwa bwana wangu. Ndipo Daudi akashika nguo zake akazirarua na kadhalika watu wote waliokuwa pamoja naye wakaomboleza, wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Yonathani mwanaye na kwa ajili ya watu wa Bwana na kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga. Naye Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, watoka wapi wewe? Akajibu, mimi ni mwana wa mgeni Mwamaleki. Daudi akamwambia, jinsi gani hukuogopa kuunyoosha mkono wako kumwangamiza Masihi wa Bwana? Ndipo Daudi akamwita mmoja wa vijana akamwambia, mwendeeni mkamwangukie. Basi wakampiga hata kufa. Daudi akamwambia, damu yako na iwe juu ya kichwa chako mwenyewe, maana umejishuhudia nafsi yako ukisema, nimemuua Masihi wa Bwana. Haleluya, haleluya. Sijui kama unaona hili jambo. Masihi wa Bwana yupi? Yule Sauli aliyekuwa anatafuta roho ya Daudi. Sijui kama kanisa mnaelewa hofu ya Mungu. Daudi alikuwa na hofu ya Mungu. Huyu jamaa hamuogopi Mungu.
Kwa sababu Daudi ana hofu ya Mungu, ile hofu ya Mungu akawa nao juu ya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliposikia Sauli kafa, hakusherekea, alirarua nguo akaanza kulia. Wewe ungefanyaje? Ungeenda kununua Pepsi na Mirinda ya baridi na chipsi ukule na kitimoto ukule ushangilie. Daudi alimwogopa Mungu, akajua huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi angekuwa ni kumuua Sauli, angemuua siku nyingi. Kuna wakati Sauli wakati anamtafuta Daudi amuue, walilala kwenye pango ambalo Daudi alikuwepo na watu wake. Abneri akamwambia, Mungu amekuletea Sauli leo hapa adui wako, tumalizane naye ulipe kisasi Mungu amekuletea. Akamwambia, we usimnyoshe masihi wa Bwana kidole. Akanyemelea akakata ule upindo. Baadaye alipoondoka akasimama akamuinulia akamwambia, angalia, Mungu alikuleta mpaka hapa, ningekuwa adui yako ningekuua, angalia upindo wa nguo yako nimekata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakutaka. Kwa nini? Alijua huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana. Alikuwa na hofu ya Mungu juu yake. Tunasikilizana? Sasa mtu mwingine tena kaambiwa ni uwe. Si Sauli alimwambia nimalizie? Akamalizia. Akachukua ile taji yake, akachukua na kikuku chake, akampelekea Daudi kwa furaha. Furaha. Daudi aliposikia kilichotokea akalia, akaomboleza, wakafunga, hawakula kwa sababu wanamwogopa Mungu. Umenielewa? Kilichotokea, Daudi alimwambia, ulisema umemfanyaje? Akamwambia nimemuua. Yeye akijua ni habari njema. Akasema kamwangukieni, kwa sababu kwa nini ukuogopa kumnyoshea masihi wa Bwana kidole? Kwa nini ukuogopa kumnyoshea masihi wa Bwana mkono wako? Kwa kosa ile aliuawa. Kwa kifupi alitakiwa kumwambia Sauli, wewe ni mtumishi wa Mungu, sitaweza kesi na Mungu. Wewe ni mpakwa mafuta, sikugusi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuogopa Mungu, kwamba Mungu alimpaka huyu mtu mafuta. Ndivyo ilivyo leo, watu hawana hofu ya Mungu. Hata waonywe na Biblia inasema hivi, mchungaji ukae umuonye mtu, anataka kwenda vile dunia inaenda, hataki kwenda vile Mungu anataka aende. Ndio maana uovu umekuwa mwingi duniani. Ndio maana kanisa limepoteza uwepo na nguvu za Mungu. Mungu asifiwe. Sema Mungu Baba, katika jina la Yesu, naomba unirehemu kwa kukuzoea. Nisamee nilikokosea watumishi wako na nilikokosa adabu na juu yao. Nirudishie hofu yako. Nikuogope Mungu uliye hai. Niwe na hofu yako juu ya watumishi wako, ili wakinionya nionyeke, wakinifundisha neno lako la kweli nitakasike, nibadilike, niishi mapenzi yako, nisiwazoee kwa kuto kukuogopa Mungu. Hata neno lako akiniambia nikaliona la kawaida. Mungu nibadilishe leo kwa damu ya Yesu. Amen. Kwa nini watu wanahubiriwa neno la Mungu hawabadiliki? Shida si neno la Mungu. Hawana hofu ya Mungu wala hawana hofu ya Mungu juu ya watumishi wa Mungu. Unanielewa? Mungu akusaidie upate mabadiliko makubwa katika jina la Yesu aliye hai. Tunaenda kumalizia na Mambo ya Nyakati wa Pili 23. Mambo ya Nyakati wa Pili 20. Haleluya. Umeipata? Naanza mstari wa kwanza. Ikawa baada ya wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja wapi? Juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa akaelekeza uso wake. Yehoshafati akafanyaje? Akaogopa akaelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Akaogopa akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda. Nini maana yake? Huyu mtu ana hofu ya Mungu, alienda mbele za Mungu na kuwatazamisha watu wote wafunge, maana yake wajinyenyekeshe.
Mbele za Mungu. Kufunga ni kujinyenyekesha. Endapo kufunga huko kumetokana na mtu ambaye ana hofu ya Mungu, maanake anamcha Mungu kutoka moyoni. Tunasikilizana? Na ukiendelea kusoma mistari inayofuata ukiwa nyumbani sahihi, acha kusoma nisikilize, utaona vile Mungu alikuja kuwapigania. Unapoenda mbele za Mungu, nimesema ni Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 3, nikasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ukitaka utaendelea kusoma mingine. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka kukusaidia ni hiki. Maombi ya mtu anaenda mbele za Mungu hamwogopi Mungu hayamsaidii. Mtu mwenye hofu ya Mungu akienda mbele za Mungu, moyo wake una kitu kinaitwa unyenyekevu. Mtu asiye na hofu ya Mungu akienda mbele za Mungu, moyo wake una kitu kinaitwa kawaida na mazoea. Unanielewa? Na Mungu haonekani katika kawaida na mazoea. Mungu anaangalia mnyenyekevu kutoka mbali. Na mnyenyekevu lazima unyenyekevu uzaliwe na hofu ya Mungu. Tunaelewana? Mungu wa milele asifiwe. Hofu ya Mungu, hofu ya Mungu ikiwa ndani yako, utatembea na Mungu, utaishi na Mungu, utatembea katika mapenzi ya Mungu, utapungukiwa na ubichi wa umande wa uwepo wa Mungu ndani yako, kwa sababu wakati wote kuna unyenyekevu wa nafsi yako kule kwa Mungu. Na ukisikia Mungu unasikia hofu. Na ukisema Mungu nisaidie, unasikia moyo umenyenyekea kwamba kuna Mungu. Lakini mtu aliyejaa kawaida na mazoea, we, hata akitumika atatumika kwa kawaida na mazoea. Hivi unajua kuhubiri sio shida. Unahubiri ukiwa katika hofu ya Mungu na unyenyekevu wa Mungu, au katika ukawaida na mazoea. Ukihubiri na ukawaida na mazoea ni mbaya. Huyu Mungu tunamtaja na kumtumikia hazoeleki, hata kazoeleke, hata ninapohubiri akakufungua, akakuponya, akakubariki. Ninapoyaona moyo wangu napaswa kumtukuza Bwana na kuogopa kwamba Mungu ametokea katikati ya kusanyiko. Sio naona ninaweza. Naweza nini? Mimi ni Veronica tu jamani. Anaweza, ametenda. Haleluya. Huyu anayeweza, nami napaswa kusikia hofu na kuogopa kwamba Mungu yuko katikati ya kusanyiko. Sio unatumika, unataka uonekane una upako. Unataka uonekane na upako ili nini? Utapoteza mafuta. Ukiona nguvu za Mungu zinadhihirika, ukiwa na hofu ya Mungu, hutajivunia upako unatembea, utasikia kuogopa kwamba Mungu anatembea katikati ya kusanyiko. Korobo shakarabashanta. Sijui kama unanielewa. Ni mbaya mtumishi wa Mungu kuona nguvu za Mungu zinatembea katikati ya kusanyiko, au watu wanaabudu Mungu halafu roho wa Mungu anajaa watu, wanaanza kujaa nguvu za Mungu, watu wanaomboleza, wengine wanafunguliwa huko, mapepo yanatoka, watu wanatapika, halafu unajiona chuma chuma, tetemeka kwamba Mungu amekuja katikati ya kusanyiko. Sikia hofu, nyenyekea. Mungu ndio anataka hivyo, kwamba hapa ni Mungu, bosi kaja. Mimi nani nasimama mbele ya mkuu? Acha ninyenyekee mbele ya mkuu. Haleluya. Sasa Mungu ndiye anataka hivyo. Lakini ya kwamba si tunaweza, tunaweza nini? Hamna kitu. Anaweza Mungu. Haleluya. Ni neema yake tu inatutumia. Na ukiichezea ni mbaya. Oh, Mungu azoeleki rafiki yangu. Azoeleki. Usimzoee, muogope katika jina la Yesu aliye hai. Fanyaje? Hivi kwenye maisha yako kuna siku ulishaona uwepo wa Mungu umekufunika, ukapiga magoti, alafu ulipopiga magoti ukaona haitoshi, ukalala hapo chini kifudifudi ukagaragara? Ushakutana na hiyo hali? Maana yake ni nini? Umenyenyekeshwa pondi pondi. Yaani umepondwa pondwa. Sijui kama unanielewa. Ulikuwa umesimama ukaona uwepo wa Mungu wakati ulikuwa unaomba, umekaa nyumbani kwako umekaa unaomba. Ghafla ukasikia kupiga magoti, machozi yanatoka. Ulipopiga magoti nguvu ya Mungu ikaongezeka. Ukalala flat hapo kwa tumbo. Ulipolala ukaanza kushangaa unagaragara. Hey, haleluya! Manake bosi kaja, nafsi inasema namuogopa. Anayepiga magoti sio mwili, ni yule mtu wa ndani katetemeka kwamba Mungu kaja. Akalala chini flat na kugaragara. Ndio mwili nao umekubaliana na matokeo ya nafsi, amekutana na Bwana. Haleluya! Jifunze kumwogopa Mungu.
Utembee na Mungu, ukae na nguvu za Mungu, uone matendo ya Mungu. Simama tumuombe Mungu.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala moyo wangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali.
Simama, inua mikono yako mbele za Mungu.
Tawala moyo. Nimekubali,
Maanisha hicho unachosema. Maanisha mbele za Mungu aliye hai.
Tawala, tawala moyo. Nimekubali,
Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie akupe hofu yake. Mwambie Mungu, rudisha hofu yako ndani ya moyo wangu. Iombee na familia yako iwe na hofu ya Mungu. Omba Mungu hofu yake ikae kwenye moyo wako. Hofu ya Mungu ndani ya mke wako, hofu ya Mungu ndani ya mume wako, hofu ya Mungu ndani ya watoto wako, hofu ya Mungu ndani ya wazazi wako, hofu ya Mungu ndani ya ndugu zako. Ombea hofu ya Mungu. Rabo shaka rabashanta korobosaya, hofu ya Mungu ndani ya kanisa. Mungu uliye hai, naomba hofu yako izidi moyoni mwangu. Zidisha hofu yako ndani ya moyo wangu, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Mungu naomba zidisha hofu yako ndani ya kila mmoja aliye katika ibada hii na anayefuatilia ibada hii kwa njia ya mtandao. Mungu naomba zidisha hofu yako, wekeza hofu yako ndani yetu katika jina la Yesu. Mungu naomba hofu yako ndani ya kanisa lako Tanzania. Naomba hofu yako ndani ya taifa. Naomba hofu yako ndani ya Watanzania. Naomba hofu yako ndani ya ndugu zangu. Naomba hofu yako Mungu ndani ya uzao wangu. Naomba hofu yako ndani ya wazazi wangu. Naomba hofu yako ndani ya huyo mume. Naomba hofu yako ndani ya huyo mwanamke. Naomba hofu yako Mungu ndani ya huyo mtoto. Mungu wekeza hofu yako. Tujaze hofu yako, tusikutende dhambi. Naomba Mungu achilia hofu yako, tusisubutu kufanya machukizo. Baba, tujaze hofu yako. Tunakupenda, tunahitaji kuwa na wewe maisha yetu yote. Hatuhitaji kuachana na wewe Mungu. Tunahitaji kulisikia neno lako na kuliogopa. Maana umesema mtu huyu ndio utakayemwangalia, yeye anayelisikia neno lako na kutetemeka. Sisi tumelisikia kwa kawaida na mazoea. Turudishie hofu yako Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Omba mbele za Mungu arudishe hofu yake ndani yako, arudishe hofu yake ndani ya watoto wako, arudishe hofu yake Mungu ndani ya wazazi wako. Mungu arudishe hofu yake ndani ya mume wako. Mungu aweke hofu yake ndani ya mume wako, ndani ya mke wako, ndani ya ndugu zako, ndani ya wazazi wako. Wa jamii yako imwogope Mungu ili isifanye mambo yasiyompendeza Mungu. Mambo yasiyompendeza Mungu yanaleta laana kwenye kizazi na kwenye familia, na yanaleta hasira ya Mungu ndani ya kanisa. Mungu arudishe hofu yake. Raboshaka rabashanta. Mungu, hofu yako irudi ndani ya watumishi wako ambao umetuita tukutumikie katika taifa hili la Tanzania. Mungu naomba rudisha hofu yako ndani ya wachungaji, ndani ya wainjilisti, ndani ya waalimu, ndani ya manabii, ndani ya mitume, ndani ya maaskofu. Mungu naomba rudisha hofu yako ndani ya mashemasi. Rudisha Mungu hofu yako ndani ya watumishi wako. Rudisha hofu yako Mungu ndani ya watumishi wako katika taifa hili. Baba, katika jina la Yesu jitwalie utukufu.
Mungu we sababu wachungaji wakuogope wewe Mungu, wainjilisti wakuogope wewe Mungu uliye hai, walimu wakuogope wewe Mungu uliye hai, mitume wakuogope wewe Mungu uliye hai, manabii wakuogope wewe Mungu uliye hai, maaskofu wakuogope wewe Mungu uliye hai, mashemasi wakuogope wewe Mungu uliye hai, wazee wa kanisa wakuogope wewe Mungu uliye hai, waimbaji wakuogope wewe Mungu uliye hai, oh, washarika wakuogope wewe Mungu uliye hai, kanisa lako likuogope Mungu. Mungu, takasa kanisa lako Tanzania, ondoa kawaida na mazoea, rudisha hofu yako Mungu katika jina la Yesu. Mungu, hofu yako katika taifa, hofu yako ndani ya Watanzania, hofu yako ndani ya familia yangu Mungu, hofu yako ndani yangu Mungu uliye hai. Mungu, naomba utupe hofu yako, hofu yako, hofu yako, hofu yako Mungu katika jina la Yesu. Tukiwa na hofu yako hatutafanya mambo yasiyopendeza. Tukiwa na hofu yako hatutatenda mambo ya ukatili. Tukiwa na hofu yako tutakuwa tunakucha wewe Mungu, tutakucha wewe Mungu. Tukiwa na hofu yako tutakuwa watu wanaomcha Mungu. Mungu, achilia hofu yako. Tukiwa na hofu yako tutatembea na nguvu zako, tutatembea na uwepo wako, tutajibiwa maombi yetu, tutaishi maisha yanayokupendeza. Rabo shaka rabashanta. Tukiwa na hofu yako Mungu uliye hai, tutakuogopa hata na neno lako tutaliogopa, hatutalizoelea neno lako Mungu. Baba, rudisha hofu yako Mungu uliye hai, irudishe kama moto kwenye mioyo ya watu wako. Irudishe Mungu hofu yako ndani ya mioyo yetu, hofu yako kwenye mioyo yetu iwake kama moto, tusikuzoelee. Ondoa kawaida na mazoea Mungu, tutakase kwa damu ya Yesu. Tupe hofu yako, turidhie tena katika jina la Yesu aliye hai. Sante Mungu kwa uaminifu wako, na katika familia zetu hofu yako itawale, jamii zetu hofu yako itawale. Asiwepo katika familia zetu wala jamii zetu atakayefanya mambo mabaya, machukizo. Baba, nakusihi katika jina la Yesu, hofu yako iwazuilie watu kufanya mabaya, hofu yako izuilie mtu kutenda mwingine mabaya, hofu yako izuilie watu kumwaga damu, hofu yako izuilie watu kubaka, hofu yako izuilie watu kufanya ulawiti, hofu yako izuilie watu kufanya ushoga, hofu yako Mungu izuilie watu kuharibu mali za wengine, hofu yako izuilie watu kufanya uzinzi na uasherati, hofu yako izuilie watu kutenda mabaya katika ndoa zao, hofu yako izuilie watu kufanya mabaya ndani ya kanisa. Baba Mungu, kanisa na taifa na watumishi wako, tujae hofu yako katika jina la Yesu. Tuwe taifa linalomwogopa Mungu na tuwe kanisa linalokuogopa wewe Mungu uliye hai, na familia zetu ziwe familia zinazokuogopa wewe Mungu uliye hai katika jina la Yesu, na ndoa zetu ziwe ndoa zinazomwogopa Mungu katika jina la Yesu. Sante Mungu kwa uaminifu wako, sante Mungu kwa upendo wako, sante Mungu katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Na wewe ambaye umekuwa ukifuatilia ibada hii kwa njia ya mtandao, na wewe pia mshukuru Mungu aliye hai. Na hapo kwenye mtandao kuna namba pia kutoa sadaka yako kwa Mungu aliye hai kwa ajili ya kazi yake pia. Toa na sadaka yako kwa Mungu ukiambatanisha na maombi yako, na Mungu aliye kukirimia hofu yake kuu katika jina la Yesu aliye hai. Oh, haleluya. Shukuru Mungu aliye hai kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Mungu asante. Mwambie Baba Mungu asante katika jina la Yesu.